Inaingia kabisa kabisa, mwili peke yake ndio inaingia, mwili peke yake. Teremka
Inasema vyakula
hapo, imetajwa mpe, imetajwa nini?
ana
Vyakula.
Ukikula unaenda wapi? Eh?
Chooni.
Ubarikiwe, usione haya haya, kwani nani ajui? Mpe. Ehe,
na vinywaji
mpe. Ukikunywa unafanya nini?
Unakojoa.
Mpe. Ehe.
na kutawadha
Sasa ukikula unaenda choo kukata weight, unaambiwa utawadhe, utumie maji. Ehe.
kwingine na kwingine.
Yaani Githurai na hapa Twara, mpe.
Anayo
Kwa hivyo ukiingia maji, ukiingia kwa choo unafaa kukuwa na nini?
Maji.
Eh?
Maji.
Maji, kwa sababu maji inaondoa nini?
Chafu.
Rafiki yangu, kuwa mkweli. Wewe ukikojoa kama umesimama, ukagonga mali yako ukarudisha ndani. Jioni ukienda kwa nyumba ukitoa suruali yako ya ndani, imejichora mkojo, ijajichora. Muogope Mungu.
Chola.
Eh?
Chola.
Sikusikii.
Najichola.
Inajichora, umeona?
Eh.
Ehe. Na hiyo ndio uchafu ambayo watu wanabeba, Mwenyezi Mungu hataki. Ndio unaambiwa utawadhe wapi?
Chooni.
Ehe. Utumie nini?
Maji.
Maji, rafiki yangu. Kwa sababu maji inaondoa nini?
Chafu.
Mwingine anakuambia mimi siwezi oga na maji nikienda choo. Ina maana yake akioga mwili aogagi mwili pande hiyo. Eh? Eh? Mbona mwanaume yote akifika kwa nyumba ya bibi, bibi nipe tishu nijipanguze, anamwambiaga ampe nini?
Maji.
Ehe, kwa sababu maji inadondoa nini?
Chafu.
Na maji haiwezi pigwa marufuku, lakini tishu inaweza pigwa nini?
Marufuku.
Sasa mbona wakati wa corona maji ndio mlikuwa mnajinafasi nayo?
Inatoa uchafu.
Umenielewa?
Eh.
Eh?
Eh.
Ubarikiwe sana. Leta swali lingine wewe Muislamu, kwa sababu ukiwa Muislamu unaenda paradise na uko na sure bet kabisa 100%, kwa sababu Mungu ni wangapi?
Moja.
Hebu kuja wewe, unasema Mungu ni mmoja, wewe na umeelewa. Kuja kama hujachomoa, kuja. Kuja kama hujachomoa, kuja. Simama na mguu mmoja kwanza.
Hata miguu miwili naweza.
Simama. Umeona umeshindwa rafiki yangu, umeshindwa.
Hapana, wacha.
Biblia inasema usilewe.
Hakuna.
Ni haramu,
Biblia ichaandika ulevi.
Imeandika. Hebu kaa hapo nikuoneshe.
utafufuliwa mlevi.
Kaa hapo. Unaleta ujanja wewe. Rafiki yangu Murume. Umejibiwa swali lako?
Jibiwa.
Sikusikii.
Imejibiwa.
Ubarikiwe. Kuna ingine? Uliza zote, yani usikuwe na wasiwasi. Hiyo ilikuwa moja baadhi ya zile uko nazo. Hiyo umejibiwa, umeridhika. Pia Biblia inafunza uende na maji wapi?
Chooni.
Chooni.
Chooni, rafiki yangu. Kwa hivyo mimi nikipita mtaani nikaona wewe umeingia na maji kwa choo, nitasema Murume amekuwa nani?
Muislamu,
Islamu.
Kumbe Yesu na Biblia anataka Murume awe nani?
Muislamu.
Bado sija.
Ehe.
Bado sija.
Huwezi.
Bado.
Ehe, bado. Leta swali lingine.
Swali ningeweza uliza ni kuhusu kama sahii unapata mtu alikufa anazika, unamzika hapo hapo.
Ehe. Tunamzika the same same day na tunamzika na kitambaa.
Eh, hiyo kitu ndio tena ina.
Inakutatiza. Inaitwa sanda, kitambaa nyeupe. Ushawahi kuiona?
Hapana.
Ehe, tumia maiki rafiki yangu.
Hapana.
Hiyo huwezi pewa kanisani uulize mchungaji maswali. Una pepo mchafu, usiulize mchungaji maswali. Lakini sisi tunakwambia uulize swali lolote. Sasa sisi tunazika mtu siku hiyo hiyo kwa sababu pia Biblia imekuambia uzike mtu siku hiyo hiyo na umfuke. Yaani kwanza sisi mtu akifa kama amekufa asubuhi, anaoshwa, anaswaliwa, anawekwa kwa jeneza, anapelekwa, anatolewa, anazi.
Eh, nasika.
Sikiliza, Biblia inakuambia wewe pia mambo ya kunyang'anya manguo mahali ya kuweka unatumia unapeleka kwa mchanga, Biblia inakataa. 9:30 kwanza Matendo 9:36. Fanya haraka kijana, sikiliza vizuri na umsongezee hiyo Biblia confirm.
kwa confirm.
Imeandikwa na mpaka wewe brother yangu Mmeru ukikaa miaka 50 kanisa hiyo andiko utolewi kabisa. Ehe, ndio inasema 36.
Inasema hivi 9:39 36 inasema na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorkasi,
Ehe, nani? Ndio safi. Ukisikia mtu yote anaitwa Tabitha ama Dorcas, tafsiri ya hiyo majina mawili Tabitha na Dorcas,
yaani Yaani paa.
Yaani ni mnyama. Yaani yule mnyama anaitwa paa. Yaani watu wanaitwa majina ya wanyama.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ndio. Safi. Safi.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Ndio. Safi.
Hata walipokwisha
Ati nini?
kumuosha
Venye Waislamu maiti akikufa anaoshwa hapo hapo.
wakamweka orofani.
Safi.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko.
Safi. Ndio. Mpe.
Ana
Maiti amepofukufa, amefanywa nini?
Umeoshwa.
Ameoshwa. Hiyo ni step number 1. Mpe. 5:5.
haya sadakta inaendelea na kusema hivi, 5:5 inasema Anania aliposikia maneno hayo akaugua.
Ndio. Anania.
Inasema Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa.
Ndio. Alifanyeje? Akafa. Safi.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia hayo.
Safi. Ndio.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Angalia, wakamfunga na ile kitambaa nyeupe Waislamu wanafungaga nayo. Hiyo ni Biblia. Maiti ameshaoshwa, sasa amefungwa sanda.
wakamchukua nje wakamzika.
Wakafanyeje? Mpe.
Ana
Umeona hiyo?
Nimeshika hapo.
Umeshika? Sisi tunafuata maneno ya Mwenyezi Mungu. Ni ngumu lakini lazima tuifuate kwa sababu ni kwa muda. Ni ngumu lakini ni kwa muda.
Kwa muda.
Umeelewa hiyo? Asanti. Leta ya tatu. Maswali una mengi, leta. Leta kabisa. Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu ama ni Mungu?
Hapo najua
Mimi sikusikii kabisa rafiki yangu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Safi kabisa. Ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ubarikiwe sana. Kati ya Mungu na Mariamu aliyezaa Yesu ni nani?
Mariamu.
Mariamu. Mariamu ni Mungu, ni mtu?
Ni mtu.
Na mtu akizaa anazaa mnyama, anazaa nini?
Anazaa mtoto.
Mnyama ama mtu?
Mtu.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu akiona Mariamu atamuita nani?
Mama.
Mama. Ubarikiwe sana. Na Mariamu akiona Yesu atamuitaje?
Mwanangu.
Mwanangu. Na Mariamu akiona Mungu atamuitaje?
Mungu.
Mungu sio mzee, sawa?
Sawa.
6:3 Marko. Sikiliza Biblia. 6:3 Marko.
6:3.
Rafiki yangu vipi? Nikusalimie kidogo. Hii achana nayo. Hii ni ya Mayahudi. Njoo unisalimie Bwana Yesu. Njoo. Njoo kidogo tu nisalimie rafiki yangu. Mpendwa katika jina la Yesu. Njoo. Njoo nisalimie mpendwa wa Yesu. Njoo. Hebu kwanza pitia hapo umsalimie huyo kijana. Wasalimie hao. Alafu kijana umpe hiyo nafasi kidogo. Hebu kaa hapo kidogo. Kaa hapo kidogo. Kaa hapo. Unajua gota ni ya Babylon. Ati Rasta never die, na wanakufa kila siku.
Hatari.
Unasema never die. Never die kitu gani? Soma hiyo alafu msalimie huyo.
Haya, inasema hivi, inasema 6:3, huyu si yule seremala
Ndio. Huyu Yesu si ule mpiga fundi mbao.
mwana wa Mariam.
Mpe.
Ana
Ati mwana wa nani?
Wa Mariamu.
Kumbe Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mariamu.
Si wa nani?
Wa Mungu.
Rafiki yangu, si wa Mungu, ni mtume wa Mungu.
Mungu, mtume wa Mungu.
Umeelewa hiyo?
Elewa kabisa.
Hebu tumsukutue hiyo kidogo. Usiondoke, hiyo kiti ni yako. Kaa hapo free of charge. Rafiki yangu anakuita nani?
Dennis.
Dennis, ubarikiwe sana. Muislamu Mkristo. Dennis, Muislamu Mkristo.
Sina dini.
Una dini. Kwa nini una dini? Mimi nataka nikupe dini. Uko tayari kupokea dini?
Yeah.
Uko tayari?
Yeah.
Kabisa. Basi dini ni ya Uislamu. Uko tayari kuwa Muislamu? Yaani pasta yoyote aweke spika barabarani, sisi atuambie ninawahubiria kuweni wa Kristo, tukae kwa meza. Haiwezi tokea rafiki yangu. Yaani haiwezi kutokea. Kwa sababu watu wanaitisha watu sadaka wakati Mungu hajasema watu waitishe sadaka.
Watu ambao wanaitisha watu sadaka ni wezi. Kama Ng'ang'a mwizi, Kanyari mwizi, Awuor ni mwizi. Wanaiba na jina mpaka msanii mmoja wanasema never die, akaimba stealing stealing in the name of who?
God.
Eh? In the name of who? Huwezi kutaja. Ndio hakuna andiko imesema mchungaji akule pesa ya mtu. Hakuna. Mchungaji afanye kazi kama wewe na pikipiki yako. Kama anataka pesa afanye kazi. Lakini kukula sadaka ananyang'anya mayatima haki yao, wajane na maskini. Ungependa kuwa Muislamu ama uko na swali tukutatulie?
Niko na swali.
Leta.
Nimesikia ukisema hakuna mahali kumeandikwa kupeana sadaka.
Sijasema kuandikwa kupea mchungaji. Hakuna.
Kwa Biblia tunasoma kuna mahali kumeandikwa nyinyi Wakristo mmeibia Mungu wenu kwa kukosa kumtolea zaka na sadaka.
Zaka kwanza ni kitu ya mali yako. Kuna fungu ya mali yako zaka. Yeah?
Yeah.
Zaka inafaa itolewe kwa mali yako. Sadaka ni kitu ambacho ukiona mwanafunzi wa jirani yako ama mtoto wa jirani yako hana kiatu ama kinyasa ya shule, ufanye nini?
Umununulie.
Hiyo ndiyo nini?
Sadaka.
Hebu sikiliza Yesu anasemaje. Hebu 18:18. Luka.
Haya, Luka.
Sikiliza Yesu, tunauliza Yesu. Yesu ndiyo mwalimu na amemaliza kila kitu. Je, Yesu, sadaka inafaa kukuliwa na makasisi ama unasema nani wakule sadaka? Twende.
Inasema 18 ni 18.
Ehe. Na rafiki yangu Dennis, Yesu amehubiri miaka 33. Yesu hajaitisha sadaka na akaambia wanafunzi wake pia wasiitishe sadaka. Twende.
Inasema tena mtu mkubwa mmoja
Tena mtu mkubwa mmoja nini?
alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Mwalimu mwema, Yesu anaulizwa inafanyika nini ndio mimi niingie paradise? Ehe.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Nini? Yesu alikataa kwanza kuitwa mwema. Ehe.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ehe. Nani? Safi.
Wazijua amri:
Sikiliza wewe, wao wazijua amri,
usizini,
yani kuzini. Rafiki yangu Dennis, hebu mpe. Unajua kuzini ni nini?
Ndio. Danganya.
Hapana, si unaona rafiki yangu Kiswahili mimi najua hiyo hujui. Kuzini ni kukula demu sio wako. Hiyo ndio kuzini. Na watu wanazini upuzi. Watu wanazini upuzi. Mtu akiona demu amepita kashamconfirm. Na ukimconfirm na macho, akili yako ikaenda tushamaliza shughuli, umezini. Mpe maiki. Hiyo ndio kuzini. Ehe.
Inasema usiue,
Usiue ya pili hiyo.
usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Safi. Safi. Safi.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Ule tajiri akasema, nimefanyeje? Safi.
Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado,
Ndiyo. Aliambia nini tajiri? Kama wewe Dennis umepungukiwa na jambo moja. Nini?
viuze ulivyo navyo vyote,
Yaani uende uuze hiyo ndugu yako nani?
ukawagawie maskini.
Mpe.
Anao.
Sadaka ni ya nani?
Na maskini.
Sio ya nani?
Si ya pasta.
Safi sana. Barikiwe sana. Pasta ni dingo tu. Ni bunduki hawezi beba. Awakabishe kwa kanisa mtoe. Anatumia tu janja. Hebu 12:7 Mathayo, sikiliza hiyo nyingine. Huyo ni Yesu rafiki yangu. Na kama yuko mchungaji anasikia hii sauti anasema wale wanadanganya akuje hapo. Atuambie kama sisi tuliandika Biblia. Soma hiyo.
Aya 12:7 inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema,
Ehe. Nini? Ndio. Mpe. Edwin, Yesu anasema anataka nini?
Rehema.
Rehema. Wakati tunampea mtume wetu na Yesu pia tunampa rehema sisi. Unasikia tumesema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani rehema na amani ziwe juu yake. Tunasema Isa alayhi salatu wasalam. Na Yesu rehema za Mungu na rehema ziwe juu yake. Sisi tunampatakia Yesu rehema kila siku. Ibrahimu tunamtakia rehema kila siku. Mpe maiki huyo. Sikiliza Yesu huyo.
Inasema
Wewe usiimbie Yesu. Yesu anataka tu muombe rehema kwa Mungu. Ehe.
Inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Nini? Safi. Sitaki nini? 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 Mpe.
Ana
Ati Yesu hataki nini?
Sadaka.
Na huko mnaambiwa letea nani sadaka?
Mchungaji.
Na Yesu ndiye anaitisha nini? Letea Yesu sadaka. Lakini Yesu anasema hataki nini?
Sadaka.
Ukiona mchungaji anakuitisha sadaka na Yesu amekataa, anakuambia ukweli, anakuibia. Maiki yako hiyo. Ukiona mtu anakuambia leta sadaka na Yesu amesema hataki nini?
Sadaka.
Lakini kule unaambia uletee Yesu nini?
Sadaka.
Na Yesu anasema hataki nini?
Sadaka.
Ina maana huyo mtu ni mwizi, si mwizi?
Mwizi.
Kumbe makasisi wote ni kina nani?
Mwizi.
Nani amesema?
Biblia.
Ubarikiwe sana. Sio mimi. Sio mimi. Na jamaa wa nduthi, kama uko na swali rafiki yangu, njoo ukae hapa. Njoo tu rafiki yangu. Kaa hapa. Njoo, usiogope. Swali ni free. Kaa hapo, uliza swali lote la dini, siasa kando. Mpira Manchester, Arsenal, Liverpool, hapo hatupo. Kaa hapo, ulize swali. Pia wewe Masai na rafiki yangu umejifunika leso ya Masai, njoo. Njoo ukae, uko sawa? Yaani ina maana wewe umekubali kuwa Muislamu. Ndio unaona, angalia hapa Duncan. Angalia huyu dada wetu. Unamuona huyu? Huyu. Eh?
Namuona.
Hivi ndio wanawake wote wanafaa wavae. Ndio wewe unaweza mtamani?
Hapana.
Aha. Lakini mwenye amekupigia see me what I have.
Inabidi.
Inabidi rafiki yangu anakuingiza katika madhambi. Yaani katika madhambi unaingizwa mzima mzima. Mzima mzima. Wanawake wanakuzamisha kwa madhambi kwa sababu wamekataa na Biblia inasema wavae hivyo. Uko na swali lingine Dan?
Niko nayo.
Leta. Tumpe huyo ndugu aulize yake pia. Leta yako.
Swali yangu ni
Ehe.
mbona tunasikia tukiambiwa kwa kanisa ama kusikia tunastahili kwenda siku ya Sabato?
Sabato leo. Ehe, kuenda wapi?
Kanisani.
Kanisani.
Ya.
Asante sana. Sasa mimi nakuuliza tu swali. Wakati Yesu alikuwa duniani, aliwahi enda kanisani?
Ya. Ya.
Ya?
Ya.
Ulisoma wapi?
Si tuliambiwa Yesu alilelewa kanisani?
Kwanza Biblia haijui Sabato ni lini. Biblia haijui Sabato ni lini. Tena wa Sabato, unaona huyo kijana hapo? Alikuwa msabato huyo. Kanisa ya Sabato imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White kutoka America, Michigan. Na wasabato hawezi kukaribia hapo kwa sababu wanajua tutawauliza maswali. Kwa sababu Sabato kwanza iuzi Mwafrika. Sabato ikuhusu wewe Mkenya. Sabato ilipewa watu maalum waifanyie kazi fulani, wakakataa, wakafanywa nguruwe na nugu na manki. Manki kuumbwa ililaaniwa na Mungu, na nguruwe ndio unapata nguruwe huwa inaona kama mwanamke. Nguruwe huwa achinjwe, anauawa ndiye achinjwe. Nguruwe ni najisi, na Biblia inasema msikule nguruwe. Kwanza wewe unakula nguruwe?
Zi.
Watu wote ambao wanakula nguruwe Mungu anasema jehanamu wote, kwa sababu nguruwe unapokula unakula mwenzako. Nguruwe ni watu. Mungu akawalaani kwa kuasi Sabato. Hebu mpe wanduthi kidogo, usiondoke, nikurudishe kidogo. Rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Ben.
Benteke, ubarikiwe sana. Mkristo Muislamu?
Kristo.
Eh?
Mkristo nimeokoka.
Umefanyaje?
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ubarikiwe sana. Kanisa gani?
Naenda kanisa, huyu hata huyu ni rafiki yangu.
Najua kanisa gani?
Hapo tu maana.
Eh?
Hapo maana.
Inaitwaje?
Inaitwa Joy Christian.
Yaani ni kuenjoy Kristo.
Joy Christian.
Aha.
Yeah.
Safi sana. Una swali?
Niko na swali.
Hebu ilete kwanza kabla nikurudishe hapo kwa kuokoka. Kwa sababu hapo umekufuru sana kwa kusema umeokoka.
Kitu ya kwanza, niko na swali kwako wewe.
Aha. Leta.
Unajua wakati mwingi nimekuona Rongai Kuona Ole Kasasi, na nimekuwa nikijiuliza swali kwa sababu sisi wakati mwingi wanga tunafanya crusade, wanga tunasoma Biblia na wanga tuna preach Biblia.
Aha. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Ehe.
Hakuna siku tushai kusoma Quran na tukaanza kuinini, yani kuitafsiri vibaya, kwa sababu hatuwezi elewa yale mambo yako pale.
Eh. Mm. Ndio. Eh. Ni kweli.
Sasa swali langu ni mbona mnasoma Biblia, mnasoma Biblia na mnaitafsiri vibaya?
Eh. Mbona tuna ehe. Hebu subiri kwa kauli yako.
Sijamaliza,
Ndio unamaliza hapo kwa kutafsiri, utatuambia tulitafsiri andiko fulani vibaya, turudie utafsiri.
sijamaliza swali langu.
Maliza.
Mnasoma vibaya, mnaitafsiri vibaya, mnaielewa vibaya.
Ehe. Ndio. Barikiwa.
Kwa nini?
Kwa nini?
Yeah.
Sasa mimi nataka wewe, maiki ni yako. Wewe kijana nisikilize. Mfungulie andiko moja atusomee, atafsiri, atuambie kama tunatafsiri ama yeye anatafsiri vibaya. Kwanza tunampa na kibano 23:17 Isaya. Mfungulie umpe Biblia.
Sasa
Usome utafsiri ndio tuone kama ni kweli ama ni uongo.
mimi ndio nataka mtafsiri, kwa sababu mimi nimewauliza swali,
Umesema sisi tunatafsiri, subiri. Umesema yani hujauliza swali, umekashifu.
sichakashi
Umekashifu kwamba sisi tunatafsiri Biblia nini?
vibaya.
Sasa soma hiyo tutafsirie. Soma hiyo tutafsirie. Yaani hiyo ukitafsiri hiyo tunafunga sasa hivi, tunaondoka Sunday tunaanza kuimba njimo. Nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki kwa Mungu Baba. Usiondoke rafiki yangu Dan. Karibia hapo Mgalatia. Mpe Bible, mpe Bible. Mpe Bible. Mpe Bible asome. Ninasadiki. Soma hiyo. Kwanza anzia 16. Soma hiyo 16 alafu tuambie inatafsiriwa vipi. Soma hiyo usikilize. Soma na maiki.
Ngoja kwanza
Soma ndio nakwambia usome. Watu wote hawa wanataka kukusikiliza ukisoma.
naisoma,
Soma rafiki yangu. Soma. Unaisoma kimoyo moyoni kwanza.
nataka nielewe.
Haya soma.
Unaweza kuwa nini?
Hebu mpe huyo maiki. Mpe hiyo Biblia. Hatubahatishi sisi rafiki yangu. Kama ni kanisani tumekaa. Hebu soma hiyo andiko 16 kwanza.
Linasema toa kinumbi, kinumbi, tembea mjini, ewe kahaba, ewe kahaba.
Ehe. Toa kinembe. Kinumbi. Safi. Ati nani? Hebu mpe. Kahaba maana yake nini? Chukua maiki. Kahaba maana yake nini?
Kahaba ni wale watu, wale wasichana tena wamama
Weka wazi.
wanajiuza,
Allah, kumbe kahaba ni malaya.
si ndio hiyo malaya?
Mpe maiki. Unasema tunatafsiri vibaya wakati andiko imeandikwa. Mpe, maliza.
Inasema ewe kahaba uliyesahaulika, piga vizuri, imba nyimbo nyingi upate kukumbukwa tena.
Nini? Safi. Ehe. Nini? Safi. Mpe. Ati nani anaambiwa imbe? Chukua maiki. Nani anaambiwa imbe?
Aimbe nini?
Mpe tena arudie. Sikiliza. Wewe ulikuwa unafikiria ati tunabahatisha rafiki yangu? Kanisani tumekaa tangu totoni, tumesilimu tu juzi hapa. Ehe.
Inasema ewe kahaba uliyesahaulika, piga vizuri, imba nyimbo nyingi.
Safi? Ndio. Nini? Mpe aimbe nini?
Aimba nyimbo mingi, lakini bado hamjanijibu swali langu.
Ndio tunajibu pole pole. Kwa hivyo nyimbo zinafaa kuimbiwa na akina nani?
Malaya.
Hapo usiwe ngoja kidogo, nakupa time yako uongee.
Mimi unajua swali langu lilikuwa
Kitu nataka kukuweka usiwe mjanja kwetu mbele yetu.
sijakuwa mjanja,
Umekuwa mjanja kwa kusema sisi tunatafsiri vibaya.
tafsiri
Sasa we tafsiri hiyo, tafsiri hiyo. Tafsiri hiyo kwanza. Tafsiri.
kwa sababu mimi na swali langu lilikuwa, unajua mimi kama mimi Ben nataka munifungulie Quran, muniambie Quran inasema hivi, Quran inasema hivi, Quran inasema hivi.
Ben. Ehe. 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 Ehe.
Badala ya kusoma Biblia unaikashifu, unasema hapa ni mbaya, mchungaji anafanya vibaya.
Ah. Ah. Hebu subiri.
Na ili,
Usiwe muongo rafiki yangu. Na ukiwa muongo usiwe msaulifu. Umenielewa vizuri? Wewe unaamini Qur'an?
mimi kuna maneno naamini hapo.
Unaamini Qur'ani?
Naweza amini mambo yakiwa mzuri.
Yakiwa mazuri unaamini?
Naamini.
Hebu mpe huyo mwingine. Naona anatingiza kichwa huyo. Unasemaje rafiki yangu?
Siamini Korani.
Mpe. Huyo amesema yeye afanye nini?
Amini Quran,
Ndio maana yake tuko na kitabu kingine gani?
Biblia.
Basi mpe sasa nikuoneshe kitu.
Lakini kwa sababu sasa nyinyi mnaamini Quran na mmekuja kuleta mkutano, inafaa mfungue Quran, mtuelezee Quran inasema hivi, Quran inasema hivi. Badala ya kusoma Biblia mnaigeuza maneno, mnaita
Maneno uongo. Mpe huyo. Na Biblia inasema ulaaniwa kwa kuongea uongo. Na kama wewe unaamini Qur'ani 10:68. Sikiliza. Si umesema wewe unaamini Qur'ani?
Amesema anaamini.
Tunakuhubiria Qur'ani wakati wewe ukikuja kwa meza unasema wewe hutaki Qur'ani, tufungue Biblia. Sasa sikiliza Qur'ani ambayo umeitisha na huyu mwenzako amesema yeye hataki Qur'ani, yeye anataka tusome Biblia. Ndio maana yake tuko na zote. Na Biblia si ya Wakristo na Qur'ani si ya Waislamu. Qur'ani ni ya watu wote, Biblia ni habari njema kwa watu wote. Soma hiyo usikilize.
10
68.
68. Haya 10.
Alafu usikilize tena Ben akiruka sasa hivi. Soma hiyo.
Aya 10:68 inasema, wanasema
Ndio. Sikiliza Ben anasema amefanyeje?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepukana na hayo.
Maliza. Mwenyezi Mungu kwanza, sikiliza Ben. Mwenyezi Mungu wa Qur'ani hana mtoto. Hiyo ni sifa unamsifia. Ameepukana nao muumba mbingu na ardhi.
Yeye anajitosheleza, hahitaji mtoto wala mshirika wala yeyote yule.
Safi. Ndio. Mpe. Wewe unaamini hiyo maneno kwamba Mungu hana mtoto na hataki mtoto?
hiyo maneno? Mimi siamini.
Umeona sasa? Mpe maiki huyo. Umeona unafiki rafiki yangu, ndio ukiwa muongo sio msaulifu Takbir.
Kabisa. Allahu Akbar.
Yaani rafiki yangu ndio tukakuwekea Biblia hapo kwa sababu Qur'ani utakataa. Qur'ani ni elimu kubwa.
Kabisa.
Qur'ani iko na miaka 1400 tunaenda 46. Haijawahi badilishwa nukta. Lakini wewe umepata andiko malaya anaambiwa imbe, unasema tunatafsiri vibaya. Wewe hutaki kukubali. Wewe unadhania ni ngapi tumeona? Na huwa sisi hatuamini Qur'ani peke yake. Tunaamini Torati ilipewa Musa, Daudi alipewa Zaburi, na Yesu alipewa Injili, na Muhammad alipewa Qur'ani, lakini Biblia hujui nani alipewa. Hebu mpe, unajua?
Biblia ilipewa watu, ilipewa sisi wa Kristo.
Mtume gani?
Paulo.
Ukisoma kuna Isaya,
Mtume. Si Torati ilipewa Musa?
si ndio?
Na hiyo hakuna mtu anakataa. Maiki ni yako. Ulikuwa unaitamani usirudishe. Tunamalizana. Wewe umekaa hapo, kwanza kashifu yako hiyo kunja weka kwa wallet.
Sijakashifu. Nilikuwa nataka nijue yani nini?
Umekashifu. Sasa umejua leo. Umejua kwa umejua tumesoma andiko moja kwa Qur'ani, Mungu anasema hana nani?
Bado sijajua. Wanasema Mungu hana mtoto.
Wewe unaamini hana mtoto?
Siamini.
Si umeona? Wewe unaamini ako na nini?
Mungu ako na mtoto.
Umeona rafiki yangu? Sasa wewe tutakusoma.
Kulingana
Rafiki yangu wewe. Hebu chukua maiki ni yako. Wewe umesema umeokoka, si ni kweli?
ndio.
Eh? Una dhambi. Kwa sababu ukisema umeokoka ina maana una dhambi wewe.
Dhambi, sisi wote ni watenda dhambi.
Eh. Na unajua maana ya kuokoka?
Kuokoka ninajua.
Eh. Ni nini?
Kuokoka ni kupeana maisha yako kwa Mungu.
Maneno ya uongo huyo. Mpe huyo uone 19:23. Tunauliza Yesu kama Ben ameokoka. Hapa Twara Ben amehudhuria, ameongea uongo hadharani tena kwa spika kwamba ameokoka. Sikiliza, Yesu anakukanusha. Anasema uokoki mpaka dunia inaisha. Soma hiyo.
19 23.
23 19.
Ati Ben ameokoka. Inasema hivi.
Sikiliza Ben hiyo.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina amina nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Nini? Nini? Safi.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Nini? Safi. Kuingia Maliza.
Wanafunzi waliposikia wakashangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Walifanyeje? Safi. Nini? Sikiliza Ben, Yesu anaulizwa ni nani awezaye kuokoka kama Ben anavyodai?
Yesu akawakazia macho,
Akafanyeje? Yaani Yesu akajam kwa vile Ben amesema ameokoka hapa Twala, Yesu amejam.
Akawaambia kwa wanadamu,
Nini? Yaani kwa Ben, hebu mpe Ben. Wewe ni mwanadamu.
Ndio.
Mpe maiki, sikiliza Yesu anakuambia nini Ben.
Kwa wanadamu Kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Kuokoka Ben. Kuokoka Mpe.
Anaye.
Ati Ben kuokoka ifanye nini?
Wanasema haiwezekani.
Si nasema msongezee, mpe Biblia. Mpe Biblia. Unaleta ujanja rafiki yangu.
Ujanja naleta.
Sasa confirm kama imeandikwa.
43.
Yaani ukisema umeokoka, si tunajua una dhambi.
Inasema hivyo, lakini
Inasema kwa mwanadamu kufanya nini?
walisema ni ngumu.
Sijasema ngumu mahali. Rudia tena. Soma mwenyewe, uende ikafutika. Soma tena.
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Na wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Ehe. Kuingia wapi? Ndiyo. Maliza.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ukisikia nawaambia tena. Nini? Kuliko Yaani hao matajiri wengi unaona akina Ruto, akina Uhuru, sijui akina nani. Mike bado. Hao kuingia ufalme wa Mungu itakuwa ni kubahatisha. Ehe.
Ndio.
Maliza.
Naendelea.
Ehe.
Wanafunzi waliposikia hivyo walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Nini? Kama Ben anauliza Yesu, ninaweza kuokoka? Yesu anasemaje Ben?
Yesu akawakazia macho.
Hebu nikazie macho Ben. Unaweza kacha ngoja Ben, unaweza kaza macho kwa jambo nzuri?
Wanadamu hilo,
Hawezi.
Unaweza toa macho yako nje kwa jambo nzuri?
Lakini hapa
Lakini ni ya kwako, unaweza toa nje macho, yani macho kubwa kwa kitu mzuri?
Unaweza furahia saa zingine.
Hakuna maneno ya uongo, soma hiyo. Maliza.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Nini? Yote barikiwa. Yaani wewe kudai umeokoka ifanye nini?
Haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Lakini
Sasa unajua uko kwa Mungu inawezekana vipi? Unajua ujui. Ujui 1:5 waraka wa Yohana, wa Yakobo, waraka wa Petro. Rafiki yangu, hapa duniani hakuna uokovu. Uokovu uko siku ya mwisho, unaingia paradise, unakosa kuingia jehanamu, hapo ndo unasema umeokoka. Ngoja hiyo isomo uondoke. Si ulikuwa unataka maiki? Soma hiyo 1:5 waraka wa Petro.
Haya, 1:5.
Fanya haraka kijana. Ngoja wewe hiyo isomo uondoke. Wewe ndio uliitisha maiki na uliyetaka wewe mwenyewe. Yaani unatushuhudia hadharani hapa Twala ati umeokoka. Maneno ya uongo hadharani, soma hiyo.
Waraka wa Petro.
Hakuna mtu yoyote aliyokoka duniani mpaka dunia inaisha. Ehe.
Waraka wa Petro
Fanya haraka kijana, 1:5.
1:5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Ehe. Ndiyo. Tunalindwa na nguvu za Mungu, si mtu atukufie. Mbona Yesu abebi HIV? Ehe.
Kwa njia ya imani hata mpate wokovu.
Safi. Hata sikiliza wewe Ben, hata tupate
Wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
ulio wapi? Wa nini? Mpe. Kumbe wokovu unapatikana siku gani?
Ya mwisho.
Sio sasa,
Lakini
sio saa ngapi?
saa hizi unaweza okoka.
Wapi? Na Yesu amesema hilo kwa wanadamu alifanyi nini? Imeisha betri maiki, anarudisha mwenyewe maiki na kuuliza hivi, kwa wanadamu kuokoka haifanyi nini?
Kuokoka Inawezekana.
Haifanyi nini? Kwa hivyo unapingana na Yesu, sawa?
Pingani na yeye.
Na kama upingani na Yesu, anasema Yesu kwa wanadamu kama Ben kuokoka haifanyi nini? Maiki imeisha betri Omari.
Kwa imekuwa
Imepungua, tunaweka sasa hivi moto. Chukua maiki, maiki ni yako. Kwa wanadamu kuokoka ifanye nini? Yeah?
Inawezekana.
Yaani unapinga Yesu, sawa?
Inawezekana.
Rafiki yangu Beni, lazima upingane na Yesu ndio uwe Mkristo mzuri. Ukikataa kupingana na Yesu, tunaenda msikitini. Lakini kwa kuwa lazima uwe mpinga Kristo, lazima upingane na Yesu ndio uende jehanamu. Ukimfuata unaenda paradise. Ben, hebu mpe Ben kidogo nani? Ben,
Yeah.
kumbe Biblia inasema wokovu umewekwa tayari siku gani?
Siku ya mwisho.
Sasa hivi ni mwisho.
Sasa hizi tunaelekea siku za mwisho.
Wapi? Imefika?
Tunaelekea.
Imefika.
Bado, bado.
Bado. Kwa hivyo Ben hajafanyeje? Amerudisha maiki mwenyewe.
Beni, usicheze na maneno ya Mungu na usije ukakorogwa na akili na mtu ati Waislamu tunaongeza tusaidike na nini sisi? Tukufaidishe na nini? Wakati Biblia inasema mwanamke, hebu mpe Beni kwanza, huyo ni mtu wa chache. Kanisa hili si mnachanganyika na wanawake?
Ndio.
Yeah?
Ndio.
Asante sana. Kwa hiyo Biblia inaposema wanawake mchanganyike na wanaume inasema uongo. Usiniangalie na kuuliza, Biblia inaposema wanawake wasichanganyike na wanaume inasema kweli, inasema uongo?
Sasa wanawake wataenda wapi?
Wataenda wapi? Wanafaa kuwa na sehemu yao. Kama msikitini ukiingia kuna room ya wanawake peke yao, hawachanganyiki na wanaume.
Kanisa pia kuna
Alafu maneno ya uongo, nyinyi mnashikanisha negative na positive. Hebu sikiliza, mwachie maiki. Kesho sisi Waislamu tunachinja kesho. Kesho ni sikukuu yetu inaitwa Idi. Ushawahi kusikia? Ushawahi kusikia sikukuu ya Waislamu inaitwa Idi?
pia tu.
Ehe. Pia Biblia inakuambia usherekee Idi, sio Krismasi, kwa sababu Krismasi hakuna kwa Biblia. Na tarehe 25 Disemba sikuzaliwa kwa Yesu, ni mjanja aliwachiliwa gerezani, sio Yesu alizaliwa.
Kuzaliwa ilikuwa lini sasa?
Ilikuwa lini? Kwani Yesu Mariamu alipata mimba mwezi gani?
Sisi hatujui, lakini tunasherehekea kuzaliwa.
Haujui? Ngoja Ben, usiwe mjanja.
Unajua hatusherehekei siku, tunasherehekea kuzaliwa.
Ben, ujanja wa kanisa si tunao. Mariamu aliletewa habari na Gabrieli mwezi gani?
Tunasherehekea siku.
Tunakuuliza, aliletewa habari mwezi gani?
Mwezi wa sita.
Mwezi gani, Ben?
Sisi tunasherehekea siku, hatusherehekei.
Na kuuliza hivi, ndio Yesu azaliwe, habari za Yesu zilikuja kwa Mariamu mwezi gani? Hebu mpe huyu mwenzako ajibu. Ilikuja lini?
Alizaliwa mwezi wa sita.
Mpe. Kumbe habari za kuzaa Yesu zilikuja mwezi gani?
Ndiye anasema
1:26 Luka, si yeye anasema, ni Biblia yenyewe unasoma kwa kanisa. Ben, usiwe muongo Ben.
Beni.
Ben na Yesu anasema ongeeni kweli na kweli itawaweka huru, na kweli ni ya Mungu. Sasa wewe ukiwa muongo unaenda na shetani bumper to bumper. Soma hiyo.
Inasema hivi, Luka ni 1:26.
Nini? 26. Fanya haraka.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Ndiyo. Mpe mwezi gani?
hiyo mwezi wa sita.
Bibi yako ukimpachika mimba mwezi wa sita atazaa Disemba. Sijakuita mimi ukaoe na kuuliza hivi, bibi yako au ukimpiga kitu apate ujauzito atazaa mwezi wa sita, amepata mwezi wa sita mimba, atazaa Disemba.
Ndio maana nimekwambia
Sijui, usiniambie nijibu. Atazaa Disemba.
hatusherehekei siku.
Ah, unasherehekea nini?
Hatusherehekei, tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
Kuzaliwa kwa Yesu.
Wapi Yesu alizaliwa Disemba tarehe 25?
Hatusherehekei. Hiyo ni siku tuliyoitenga tu
Mkiwa na nani?
tukiwa sisi Wakristo.
Hebu angalia 52:31 Yeremia. Mnasherehekea huyo mwizi, sio Yesu. Waacha isomo uondoke, najua imekuwa moto.
Itakuwa moto.
Wenzako walikuchocha wakakaa kando, wewe ukakuja mzima mzima. Mpe maiki huyo.
Kuna mtu ameni
Ndio anakuita, unaenda kumbeba. Soma hiyo. Sikiliza wewe, tarehe 25 Disemba iwezekani kuzaliwa kwa Yesu.
Hatari.
Sisi ndio tunajua kuzaliwa kwa Yesu. Somea hiyo.
Anasema kiti ni moto.
Ni moto hata maiki.
Hata maiki.
Si unaona inaisha betri.
Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37
Nini? Nini? Wewe Ben, andika 37. Sasa tuko 2004. Andika hiyo 37, the year 37 AD.
wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
Kwa kuhamishwa mfalme wa Yuda wangapi?
katika mwezi wa 12,
Andika mwezi wa 12 Disemba.
siku ya 25.
Ya ngapi? Mpe. Siku gani? Ah, sisikii.
25
Mwezi gani?
Disemba.
Ehe, mpe usikilize, unasherehekea nani wewe? Usherehekea Yesu wewe? Waislamu washerehekea nini? Soma hiyo.
Inasema siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki ni mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa akamtoa gerezani.
Nini? Safi. Evil Merodaki nini? Fasi akafanyeje? Wapi? Wapi? Mpe.
Anayo.
Ati nani aliachiliwa gerezani 12 Disemba 25 Dec, wakati wewe unafunga kazi unaenda kununua maunga na unamalizia watu unga kwa duka, tunaenda kupika chapati. Nani aliachiliwa? Unakosa kutubeba huku, sisi tunahangaika huku na transport, na wakati wewe unaenda kusherehekea dingo. Yeah?
Imeisha beti. Usiwe mjanja rafiki yangu, si lazima tu. Sikiliza, tujaweka spika barabarani kukulazimisha uwe Muislamu, si lazima. Tukiwa Waislamu wote, moto itakosa watu.
Sijamaliza.
Na ili Mungu aendelee kuwa mkweli, lazima wengine waende paradise na wengine waende jehanamu. Hiyo ni lazima. Sasa wewe kwa kuwa leo umejua hapa Twala, then ameishi kusherehekea mwizi aliachiliwa wapi?
Lakini hiyo siku ndio tunasherehekea tangu zamani, tangu zamani tumesherehekea hiyo siku.
Lakini ya kwako ameachiliwa wapi? Ndiyo, hata mimi nilikuwa nasherehekea, lakini ilo andiko sikuwa naifanya nini? Hebu mpatie Biblia, peana maiki, confirm hilo andiko kama liko. Wewe unadhania hakuna? Sisi tunasherehekea Idi kesho, na leo ndio siku ya mwisho hapa Twala. Mungu akitujalia tutarudi siku zingine tufanye wiki mzima full, kwa sababu kesho tunaenda kufurahia, tunachinja kwa amri ya Mwenyezi Mungu, tunaadhimisha Ibrahimu wakati alipokuwa anataka kuchinja Ismaili mtoto wake. Kesho ndio tunafanya hiyo shughuli kabisa kabisa. Na kwenye Ibrahimu alikuwa anataka kuchinjia Ismaili huko Maka, leo watu wako huko Saudi Arabia, wanatoka leo, kesho wanarudi, na sisi tunafanya harakati zetu za kuchinja, na tunachinja sikukuu inaitwa Idi. Mpatie huyo wa kofia. Wewe unajua Idi?
Najua.
Ni sikukuu ya kina nani?
Uislamu.
Ushawahi kuiona kwa Biblia?
Hapana.
9:5 Hosea. Ama Kumbukumbu upo, soma yote. 9:5 Hosea.
9:5.
Wewe Ben, Mungu akuongoze akufanyie wepesi, akuondoe kwa kanisa, uache kudanganywa na kuibishwa na wanawake.
Ben.
Ehe. Ndio.
Inasema hivi, mtafanya nini katika sikukuu ya mkutano wa Idi?
Inasemaje? Ndio. Gani? Wa nini? Mpe. Imeandikwa Idi, imeandikwa sikukuu gani?
Idi.
Umeiona?
Nimeisikia leo.
Kwa Biblia ushawahi kuiona?
Sijaisikia lakini nimeisikia leo.
Sikukuu gani?
Idi.
Aha. Sikukuu ya Waislamu wa Kristo.
Ndio.
Ni ya Wakristo, ni ya Waislamu.
Islamu.
Kumbe Idi pia Biblia inataka wewe ukiwa Mkristo ufurahie sikukuu gani?
Idi.
Sio gani?
Si Christmas.
Ubarikiwe sana. Unasemaje tushirikie Idi kesho?
Nauliza swali before ni
Leta ya mwisho tuulize huyu mmoja asione tumemdhulumu, twende.
Biblia inasema achinjaye ng'ombe ni sawa auaye mtu. Mbona nyinyi mnachinja?
Mbona sisi tunachinja? 26 22:36. Ameuliza sisi. Na Musa, ndakuonesha pia Musa kabla sisi kwa Biblia alikuwa anachinja. Sasa uniambie kama alikuwa anachinja watu. Twende.
22:36.
Fanya haraka.
Qurani inasema hivi,
Ndio. Hiyo ulikuwa una.
Mpya.
Ndio.
Inasema na ngamia
Msikiliza, tumetajiwa na ngamia na ng'ombe na mbuzi
na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka
na kondoo wa sadaka.
Tumekufanyieni kuwa katika Alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
nini? Safi.
Kwa hao
ndio
mnayo kwa hao mnao heri nyingi.
mnao ndio
Basi Litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao.
nini? Na hii si ubaguzi shehe.
Juu yao Wasimamapo safu safu, mnawachinja.
nini? ndio Sikiliza, tunawachinja.
Mnawachinja na waangukapo ubavu kuleni katika hao na lisheni na
ndio ndio mpe. Tunaambia tufanye nini? Tuwachinje,
tumalize tukule.
Sasa kwa hivyo sisi tumepewa ruhusa ya kufanyeje?
Na kuchinja na kukula.
na kuku Hebu 16:14 mpe
Qurani
tayari. Naam, malizia hiyo andiko tufunge.
16.
Ona wanasema namna hiyo 16:14 Kumbukumbu.
Kumbukumbu. Kumbukumbu kwa Torati.
Fanya haraka.
16:14.
Ndio, unajua njaa imeleta matatizo leo, tulikuwa saumu sana.
Kujaribu.
Na tutakuja kuwafunza mambo ya kufunga hapa. Biblia inasema ufunge. Na saumu imetajwa kwa Biblia ambao Waislamu walikuwa wanafunga miezi mbili imeisha. Soma hiyo.
Na 16:14 inasema, Naye utafurahi katika Idi yako wewe Na mwanao na binti yako Na mtumwa wako.
ndio. na nani? Safi. Mpe. Nani anaambiwa atafurahia?
Mimi.
Musa afurahia katika nini?
Sikukuu ya Idi.
Ehe, kwa hivyo Musa alikuwa anasherehekea sikukuu gani?
Idi.
Sio gani?
Si Krisma.
Wewe unajua maana ya Christmas? Mass ni nini? Mazishi. Mpatie hiyo wa mwisho tumuage. Unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Yusuf.
Muislamu?
Eh.
Ah, Muislamu basi rudisha chombo kama ni Muislamu. Watu wa Twara, sisi tunaondoka Twara, tushawafikishieni. Wa kufuata afuate, asiyotaka kufuata aache. Tutarudi siku nyingine, Mungu akitujalia, tukuje tuwafunze maneno mengi ambayo mmefichwa, kwa sababu Muhammad ameletwa awe taa ya ulimwengu ili itoe nuru, watu waache kukaa kwa giza. Wabillahi tawfik, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.